Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu kwenye tafsiri ya Qur'an, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na asitunyime ujira wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime thawabu za Qur'an. Leo tutaingia katika Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndio inaitwa Suratul Ikhlas. Kwa tutasoma tafsiri yake hapa inshallah, tupate tujue tafsiri ya Suratul Ikhlas ni ipi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuambia makafiri kwamba mwambie Muhammad, mimi Mola wangu ni mmoja tu. Na sura hii iliteremka baada ya Makuraishi wa Makka na makafiri wa Makka kina Abu Sufyani na Abu Jahl walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, au kwamba ya Muhammad, e Muhammad, sisi tuna miungu yetu Lata na Uzza, na miungu yetu sisi ina watoto na ina familia na ina kila kitu katika ulimwengu huu. Wewe unajiita Mtume Muhammad na wewe unasema kwamba Mungu wako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tupe nasabu ya Mungu wako kama vile sisi tulivyokuwa na nasabu ya miungu yetu Lata na Uzza na Manati, yote ni miungu wa makafiri. Sasa kama miungu yetu sisi ina laqab, ina nasabu, ina ukoo, na wewe unasema Mungu wako ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe tupe ukoo, tupe nasabu ya huyo Mungu wako ambaye unamwita Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad alivyoambiwa hivi na Makuraishi wa Maka na washirikina Maka kina Abu Jahl na kina Abu Sufyani, Mtume akakaa kidogo kwa muda kama dakika 2, kisha zikateremka aya hizi, yani sura hii ikateremka. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika Jibril aje kwa Muhammad ibn Abdullah amteremshie sura hizi. Makuraishi wanasubiri jibu kwa Muhammad, tupe nasabu ya Mungu wako huyo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mungu wako, baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Ndio Allah akamwambia Muhammad, waambie, qul, waambie Muhammad, huwa Allahu ahad, hakika Allah ni mmoja tu. Qul huwa Allahu ahad, waambie Muhammad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, tena Allah ni wenye kutegemewa. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ni wa kutegemewa. Lam yalid, hakuzaa Mola wangu, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hakufanana na yoyote katika ulimwengu. Kwa waambie kama mimi Mola wangu ni mmoja tu, yeye ndo wa kutegemewa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hajafanana na kiumbe chochote katika ulimwengu. Kwa Mtume Muhammad alivyoteremshiwa sura hii akawajibu Makuraishi. Hili ndio likawajibu la washirikina wa pale Maka. Washirikina wakawa hawana cha kusema tena, watasemaje? Mtume Muhammad kauliza swali, yeye akajibu kupitia Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kupitia Muhammad na kupitia Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa hili ndio ilikuwa jibu la Makuraishi na washirikina wa Maka kina Abu Jahl na kina Abu Sufyani dhidi ya madai yao kwamba Mungu wao Lata na Uzza na Manatu wana nasabu. Sasa we Muhammad, tupe nasabu, tupe majina ya baba yako na tupe majina ya baba wa Mungu wako huyo Allah na majina ya mama yake huyo Mungu wako ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jibu likateremka kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa jibu hili limetosheleza sana, linaonesha kwamba Allah ni mmoja, wahdahu la sharika lahu fi mulkihi. Allah ni peke yake yupo, hana mshirika na yoyote katika ufalme wake. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi pia tuepushe na madhambi kama haya, kumdhania Mwenyezi Mungu kwamba ana mtoto na ana nasabu. Allah hana mtoto, hajazaa wala hajazaliwa wala hafanani na kitu chochote katika ulimwengu. Kwa hii ndio sababu ya kuteremka sura hii, na hili ndio jibu la Mtume Muhammad kuwajibu Makuraishi na washirikina wa pale Maka. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika episode inayofuata mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.